Malkia, vipi? Mbona tumesimama?
Kunguru, kuna kitu nakifanyia utafiti.
Utafiti gani huo?
Kunguru, yaani kuna kitu kinaniumiza kichwa. Chungu ndo ninakifanyia utafiti, nataka nikipate hicho chungu. Nikipata hicho chungu, nitakuwa nimeweza mambo yote. Nataka Malkia Asma anitafute. Sasa Kunguru, wewe nisikilize. Nenda nyumbani, nitakutafuta wakati mwingine.
Sawa.
Heshima yako Malkia.
Na pia.
Malkia, ulikuwa unanitafuta?
Ndio.
Sawa, nimekuja na kusikiliza.
Eneo kumpata Arjuna, kakamata na Malkia mweusi.
Sawa Malkia.
Nini? Kuna nini?
Funga, Malkia wa Giza. Malkia wa Giza amekuwa ni tishio kubwa sana hapa kijijini. Hapa alipo amemkamata Ajna na kumpatia adhabu ya kifo, na pia ametoa amri vijana wote wakamatwe, wauawe, ile damu ichanganywe kwenye dawa ili Malkia wa Giza aendelee kusurvive.
Nini? Mbona sielewi?
Kaa hapo hapo utajua cha kukuelewesha. Jamani Funga, kila mtu anatakiwa kaelezea wazazi wake juu ya haya matatizo. Malkia wa Giza amekuwa ni tishio kubwa sana hapa kijijini. Kwa hiyo tunatakiwa kila mtu akaelezee matatizo kujua namna ya kusaidika.
Sawa. Kila mtu anabidi afanye hivyo.
Sawa, maana Malkia wa Giza amekuwa ni hatari sana.
Wewe Nuru, ulikuwa wapi? Mbona nimekutafuta na kupotezana pale kidogo tu, umenikimbia. Mbona nilikuwa sikuoni, ulikuwa wapi?
Shogangu, nimekutana na kiumbe cha ajabu.
Kiumbe? Lakini si nilikwambia wewe. Kiumbe gani hicho sasa?
Ndio kiumbe, yaani sijui hata nikuelezee ni kiumbe gani.
Kwa hiyo tunafanyaje hapo tuweze kutoka humu? Maana mimi sielewi.
Twende sasa nikakwambie. Huku, nikakwambie kitu.
Kunguru, unakotoka ni wapi na unaelekea wapi?
Natoka kwa Malkia wa Giza, nilikuwa naye ila akaniambia niende nyumbani anafuatilia chungu.
Oh, sawa, basi tuongozane.
Sawa.
Malkia, vipi, kwa nini mbona umetuita?
Kongolo, mfuatilie Malkia wa Giza anaenda wapi?
Sawa Malkia.
Malkia.
Malkia, usiliambia nije nyumbani unafuatilia chungu.
Ndio. Nimefika hapa muda sio mrefu.
Malkia, kuna mapya?
Ndio. Mapya yapo. Sasa nataka niwapatie kazi. Kusanyeni vijana wote katika kijiji hiki. Nahitaji nipate damu zao ili hiyo damu ni mix niweze kupata nguvu ya kukipata hicho chungu. Tumeelewana? Sawa Malkia.
Sawa.
Aya, mnaweza mkaenda.
Kongolo, twende.
Subiri kwanza, tusogeko.
Heshima yako Malkia.
Na kwako pia. Kuna ujumbe.
Ndio Malkia, nina ujumbe. Malkia wa Giza ametupa agizo tuwakamate vijana wote hapa kijijini, tuwapeleke kwake wakauawe, ili yeye ile damu aichanganye apate nguvu zaidi ya kupata kile chungu. Sasa Malkia, tunafanyaje?
Kusana jana wote wasitoke nje.
Ni sawa Malkia, tutawahifadhi humo ndani mpaka lini? Na wakati hao vijana wanategemea mashambani, wanategemea kunywa maji visimani, si watakufa na njaa Malkia? Watakula nini? Wataishi vipi?
Tunaweza wewe ondoka.
Asante Malkia.
Leo nimebaini ukweli. Kumbe wewe ni msaliti.
Wewe ni msaliti. Unatusaliti eti?
Mimi sijafanya chochote, sijasaliti mtu.
Hujafanya chochote?
Ndio, sijafanya chochote mimi.
Unabisha, twende kwa Malkia.
Na kuona Nyota, mrembo wa kijiji.
Wewe naye malaya uliyeshindikana hapa kijijini, na nimeshapata taarifa zako kuwa unatembea na mfuasi wa Malkia wa Giza Kitobo. Sasa wewe endelea tu, na Malkia wa Giza alishatoa amri, yoyote yule atakayebainika kuwa anatembea na binti yote hapa kijijini atapewa adhabu kali sana ya kifo. Sasa wewe endelea, si umeshachoka ugali?
Kwanza mwenyewe Malkia simuogopi, hata aje hapa sasa hivi mimi simuogopi huyo Malkia. Kwanza Malkia ndo nani ambaye ananyanyasa sana hichi kijiji? Mimi simuogopi.
Kuonea huruma sana.
Moyo,
Amani iwe juu yako.
mwanangu, samahani, namtafuta mtoto wangu Nuru. Ana siku ametoweka nyumbani, sijamwona. Pengine labda mnaweza kuwa mmenionea huku.
Nuru, na siku ya tano sasa sijamuona, ila kwenye kumbukumbu yangu nakumbuka alikuwa na Mariamu siku ya mwisho kumuona.
Ndio. Ulimwona?
Ndiyo,
Ni siku kama siku ngapi hivi?
siku za nyuma kidogo.
Jamani, mimi hata sielewi mwanangu, sijui amekamatwa na Malkia wa Giza. Yaani ana siku nyingi sijamwona, hata sijui yuko wapi. Nahangaika kutafuta kila sehemu, kila ninapoenda unasema hawajamuona. Mimi hata sijui mwanangu yuko wapi.
Pole sana mama, ila jipe moyo, utampata.
Mimi hata sijui mtoto wangu yuko wapi. Sawa mwanangu, asante kwa ujumbe wako.
Haya mama.
Haya, asante. Mwanangu yuko wapi?
Nyangoko.
Ambe malikia wangu.
Nani anajua chungu kilipo?
Ni swali zuri sana umeniuliza malikia wangu. Anayejua chungu kilipo ni mtu wa karibu sana na Kigoroli.
Sawa.
Wakunguru, kuna shida gani mbona umeniita hapa?
Malkia, Mimi kukita hapa kuna jambo moja tu nataka nikwambie. Kitobo siku hizi simuamini na wala simuelewi.
Unamaanisha nini kusema vitu kama hivyo?
Unapotutuma yana nitoroka, sijui hata naenda wapi. Malkia, Kitobo tukae naye makini, mimi simuamini, yule sio mwenzetu.
Kunguru, kazi yako una wivu, yaani mwenye Kitobo wivu.
Malkia, mimi sina wivu wowote. Kumbuka kuwa mkataa pema pabaya humuita.
Ala, kumbe hili pumbavu limeanza kunigundua. Sasa kunguru utachemka, huwezi kunipata.
Nuru. Sasa ndo nini hiki sasa? Nuru, hiki ndo nini sasa? Si tumetoka sasa hivi hapa.
Mimi mwenyewe nashindwa kushangaa.
Ah! Sasa tunaelekea wapi?
Twende tupitie huku.
Ah, twende.
Kiglori, Malkia Asma ametutuma twende kwa Malkia wa Giza kuchunguza na tujachunguza, tunamwambiaje?
Utatuelewa tu, haina shida.
Heshima yako Malkia.
Mwako Nimefanikiwa.
Hapana Malkia, baada ya kufika pale Malkia wa Giza alitutokea, ikatubidi kukimbia.
Ah, nipateni.
Sawa Malkia.